Life Fitness.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuelekea usiku wa Niite Bingwa Asiyekubali Kushindwa. Mpaka sasa maandalizi yako vizuri. Leo tarehe 21 siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu kajalia katubariki. Tulikuwa ukumbini tukipimisha afya mabondia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mabondia wote wamepima afya, wanasubiria tarehe ya uzito na wanasubiria siku ya pambano. Leo kulikuwa na zoezi la upimaji wa afya lilisimamiwa na Dr. Adija. Afya kwanza, mambo mengine baadaye. Bondia anatakiwa ajijue afya yake, ndipo mambo mengine yaendelee. Kinachofuata baada ya hapo, kutokana na maandalizi yote yako kamili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mikataba yote mabondia wamesha saini, imeshaenda kamisheni TPBRC. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Tunasubiri tu tarehe 28 Mabibo mwisho, siku ya kupima uzito. Tarehe 29 tukutane Chabluma, Mabibo mwisho pia, usiku wa Niite Bingwa Asiyekubali Kushindwa, season 4, season 4. Kuna mabondia tumeamua kuwapa nafasi kwa sababu walikuwa hawapati nafasi. Kwa maana hiyo tunashukuru wamepata nafasi na wamekuja kwenye afya, wamepima afya, kila kitu kiko vizuri. Kama bondia anaitwa Pasco Emmanuel au aka Pasco Mawe, anatokea jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame. Ni bondia mzuri lakini alikuwa hapati nafasi, lakini ni bondia mzuri sana. Siku hiyo tarehe 29 njooni muone, vipaji ni vingi mno na mabondia wakali ni wengi sana, wengi vibaya mno. Kuna mtu mmoja anaitwa Manchuga Amani Bariki atachuana na bondia mkongwe Hussein Saleh Mbonde. Yaani siku hiyo kwa kweli usipapase macho kuweka macho pembeni, angalia pale mbele kitakachotokea. Yaani ni hatari. Kama hapa nimemuona bondia anaitwa Abduli Kisenga katokea kwenye afya. Siku hiyo atachuana vikali na Ibrahim Tamba, wote ni mabondia wazuri. Ibrahim Kisenga anakutana na bondia mkongwe, ashawapiga mabondia wengi mabingwa, kashawapiga wakina Dula Mbabe. Leo Kisenga anakutana naye. Sasa tuone Kisenga atafanya nini kwa Ibrahim Tamba. Yaani siku hiyo sio siku ya kukosa kiukweli kabisa. Kuna mtu anaitwa Kadabla, huyu ukimuona kama Blazameni, lakini sio mtu mzuri. Lakini je, atatoboa kwa mchunguzi? Kwa sababu mchunguzi ni ngoma ngumu na anatafuta jina. Yaani siku hiyo sio siku ya kukaa nyumbani. Usikae nyumbani kiukweli, uje mapema. Kiingilio ni 7,000 kwa 15,000 tu. Na uwai ngumi siku hiyo zitaanza mapema sana. Zitaanza mapema saa 10, ngumi zinaanza saa 10 ya jioni. Kwa hiyo muje kwa wingi sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.